Kwenye maisha hujawahi kushindwa, maanake pia hata hujawahi kujaribu. Kama wewe muda wote unalinda lango, hata huonyeshi dalili za kushambulia, ni wazi kwamba huwezi kutegemea kwamba kuna wakati utaweza hata kufunga goli. Wale wanaoshambulia hawawezi kupatia mara zote. Ndo pale labda atajaribu, atapiga, itapita, ameshindwa. Lakini kwa sababu anaendelea kushambulia, mwisho wa siku atashinda. Je, wewe unashambulia au unalinda lango? Kwenye maisha kuna watu wa namna tatu. Wale wanaosababisha vitu vitokee, wale wanaoangalia vitu vikiwa vinatokea, na wale wanaokuja kustuka vitu vikiwa vimetokea. Hiyo ni nukuu moja nzuri sana ya Michael Jordan. Sasa wewe kwa upande wako pia uko upande gani? Unasababisha vitu vinatokea au unaona tu vitu vikiwa vinatokea lakini ukiwa umetulia, mimi haya yanihusu bwana? Au unakuja tu kustuka, hivi kuna kitu fulani kimefanyika, hivi kumbe kuna hiki. Wewe uko upande gani? Unasababisha vitu vitokee? Unapambana vitu vitokee? Unaangalia watu wanafanya vitu, au unakuja tu kustuka? Kwa lugha nyingine ni kwamba ni aidha kama wewe unasababisha vitu vitokee, maanake wewe ni mshambuliaji, maanake upo tayari hata kushindwa, lakini hauko tayari kuanguka chini, kwa sababu unajua kwamba nikianguka lazima niinuke tena na niendelee kusonga mbele. Hakuna kitu chochote kinachoweza kunizuia mimi kuendelea kusonga mbele. Mvua kubwa inaweza kunyesha, lakini haitanizuia. Jua kali inaweza kuwaka, lakini halitanizuia. Inaweza kutokea upepo, inaweza kutokea dhoruba, lakini halitanizuia. Mwisho wa siku lazima niendelee mbele, lazima niendelee kupambana bila kujali ni nini kinatokea katika maisha yangu. Je, wewe unashambulia au unalinda lango? Kuna faida nyingi sana za wewe kushambulia. Kwanza, inakuongezea ujasiri. Kadri unavyokuwa unashambulia, unaongeza ujasiri. Lakini pia sio tu hilo, kushambulia kuna kufanya unajifunza zaidi. Unajua kama ukishambulia mara ya kwanza, ukapiga mpira ukagonga kwenye posti ukarudi, unajua kwa sababu zamu hii nilipiga, zamu ijayo nitaboresha hivyo. Ukashambulia mara ya pili ukaweka nguvu kubwa sana, ikasababisha mpira ukapaa zaidi. Unajua okay, kumbe zamu ijayo nitabalance nguvu zangu. Kwa mwisho wa siku mambo yatakaa tu sawa, kwa sababu utakuwa ushajua nikipiga aina fulani inaelekea huku, nikipiga sana inakuwa hivi, nikipiga kidogo hivi inadakwa labda, nikibalance tu sehemu fulani napatia. Lakini hiyo yote inatokana na kwamba unashambulia. Je, wewe unashambulia au unalinda lango? Kushambulia pia kuna kufanya wewe unakuwa mshindani, unakuwa mtu ambaye yani kama ushikiki fulani hivi. Na kwa sababu kunakuwa na ushindani, ushindani mara zote huwa unaleta afya. Ushindani mara zote huwa unafanya vitu vinafanyika kwa ubora zaidi, watu wanajituma zaidi, watu wanakuwa wabunifu zaidi, watu wanakuja na mbinu za tofauti, ili mwisho wa siku waweze kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa na wanafanya mazuri zaidi. Hasa swali langu kwako ni kwamba je, wewe unashambulia au unalinda? Kulinda bila kushambulia, mwisho wa siku kutakufanya ukose maendeleo, ukose kufanya vitu vya maana na ukose kufikiria katika kitambo kule ambapo unatakiwa kuelekea. Utafikiria tu labda hapa, yani nalinda linda lindaje hapa, lakini utakapokuwa unashambulia utaweza kwenda mbali. Kulinda tu lango kutakufanya muda wote uendelee kuwa na hofu, kwa sababu hujui unavyolinda wale watu watakujaje, ambao na wenyewe wanakuja kushambulia ili kufunga. Hujui. Kwa muda wote unakuwa na wasiwasi. Lakini pia kulinda kutakufanya hata ushindwe. Na hata unavyoshindwa ushindwi kwa kishindo, kwa sababu hata ulikuwa ushambulii. Kama unashambulia utashindwa kwa kishindo, lakini kwa sababu umeshindwa kwa kishindo utaamka tena kwa kishindo zaidi ili uweze kushinda. Of course nimewahi kuandika kitabu kimoja kinaitwa Nyuma ya Ushindi. Kuna kushindwa, kushindwa, kushindwa. Kama bado ulikuwa hujapata nakala, nadhani muda mzuri zaidi wa kupata nakala yako. Tumia namba ya simu 0684 408 755 ili upate nakala. Labda unajiuliza ni wakati gani hasa napaswa kushambulia? Moja, kama una malengo makubwa, shambulia. Kama umeiona fursa sehemu, shambulia. Kama unaona kuna hatari ya kukuzuia wewe kufanikisha malengo yako, shambulia. Sijui unanipata hapo? Na pengine labda unaweza kuwa unajiuliza sasa, kwa hiyo sipaswi kulinda? Of course unapaswa kulinda lango. Vile ambavyo umeshavipata vilinde visipotee. Vile ambavyo muda ambao unajifanyia tathmini, linda kile ambacho tayari ulikuwa ushakifanyia kazi. Muda ambapo unaendelea kupambania kushambulia, wakati huo unapaswa kulinda hiki ambacho tayari kipo. Kwa hiyo kulinda pia ni muhimu, lakini usiache kushambulia. Kushambulia kuwe kuna nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwako ni kwamba yes, unapaswa kulinda, lakini at the same time unapaswa kushambulia. Unapaswa kushambulia bila kujali unapitia katika hali. Swali langu kwako siku ya leo ni kwamba je, kuna fursa ambayo umewahi kuikosa kwa sababu kushambulia, kwa sababu ulilinda lango, kwa sababu hukutaka kuonekana kama unashindwa? Je, kuna fursa kama hiyo uliikosa? Anyway, leo nina kitabu kimoja ambacho nataka nikuachie nacho, na kitabu hiki okay, iko wapi hapa? Kitabu cha watu 60 walioshindwa karibia katika kila kitu walichofanya, lakini bado wakashinda kwa kishindo. By the way, hawa sio watu wa kawaida, ni watu ambao wamekuwa wanashambulia na bado wanaendelea kushambulia kwa wale ambao wako hai. Kwa wale ambao wameshaaga dunia, huwa ni watu ambao walikuwa wakishambulia mpaka dakika zao za mwisho. Sasa je, unawafahamu ni watu gani hapo? Wapo watu 60 muhimu sana ambao unapaswa kuwafahamu. Kitabu ninacho hapa ni hard copy, ni shilingi 30,000 hard copy. Soft copy ni shilingi 12,000. Kupata kitabu ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0684 408 755. Na kuhusiana na ile semina ya mwezi wa 6 tarehe 28 na tarehe 30 2000, tarehe 28 na tarehe 29 2025 Juni, wasiliana na namba hii 0655 84 83 92. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Rweyongeza. Nakubali sana.